So guys, our video today is about the exclusive interview that Mama Betty Bayo had with a very famous content creator, that is Shiro wa Oakland. In that interview, Mama Betty Bayo has really tarnished the name of the husband, that is Tash. She has also given a lot of details about how she thinks her daughter was brutally murdered, that is after succumbing or after suffering from domestic violence, which was never told before she was buried. The Kenyans are asking, why was she quiet all this time when the daughter died, even before she was buried? Why is she coming out now? She has made serious allegations demanding that the body of her daughter, mwili ufukuliwe na ufanyiwe postmortem to prove that Betty did not die out of cancer. According to her, anauliza, how can one die of cancer just after 1 week of kujua kuna cancer and then she dies the same week? She's even gone ahead kusema watoto wapatiwe their real dad, because according to her, Tash is legally married and has two other kids separate from Betty Bayo's kids. And in all this saga, when his name is being tarnished, our guy Tash is very quiet and saying nothing. But what I am really worried about here is the kids. Do these people really care what the kids are listening to, what they are watching, what they are hearing? This is really not fair for the kids, especially to the young two babies. They're too young to be undergoing through this. And I still believe that their mother's death is still very fresh to them. They're still mourning, they're still grieving. It is a lot for them. So guys, if you're new here, kindly subscribe to my YouTube channel, like, comment and share. Let's get the details of this exclusive interview with Shiro wa Oakland and what Kenyans have to say about it. Welcome.
Pachaje na manyonyo. Afadhali nguruwe yenye unaionanga kila siku kushinda chiwa yenye imekaa. Umesikia venye Mama Betty Bayo venye amepararira? Ati ni aje huyo jamaa Tash? Alikuwa anakula Betty Bayo majembe mbaya sana jo. Alikuwa anapinda pinda huo kwela mtu wangu kumpanguza. Hivyo ndio amesema kwa hiyo live, unaona si mimi. Unacheki. Alafu kila mtu buda ulikuwa cheki makwela kwa hii nini? Kwa hii mtandao. Ati manze sijui ati huyo anafanya ende na watoto. Wanamsifu mbaya. Pia unapata kuna wanaume kwa kuna kamodomo hapa. Job ni samanga mwanaume ukiona story ya watu hii nini sijui ndoa watu wanavurugana, kaa chini pimia. Learn. Pimia, si watu wewe pia unapiga mdomo hapa hivi sijui nini nini hapa. Mimi kuanzia tu kitambo afadhali nini Kanyari, juu sisi tunajua Kanyari, tunajua ujinga yake. Sawa? Umesikia tena madamu amesemaje? Mali yote ya Betty Bayo yeye ndio alikuwa next of kin. Mbona Betty Bayo kuweka huyu jamaa next of kin? Hizi vitu ndio nafai watu waanze kujiuliza uliza hapa jo. Usitake jua.
Huyu mama ya Betty Bayo naomba tu atafute baba ya Albert Ojwang, ikiwezekana waoane. Kwa sababu baba ya Albert tulimsupport tukasimama na yeye, lakini mwisho alikuja akadanganywa na 2 million akasifia rais yake yote, unaona?
Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana.
Na kama kuna uwezekano huyu mama atafute huyo, kwa sababu huyu mama kama ulikuwa na uwezo ya kukuja kusema hiyo vitu before mtoto wako azikwe, hiyo mambo ingekuwa ilifanyika. Lakini mtoto wako amelazwa, wewe unakuja kuchanganyikiwa hapa saa hii, kama vile mwingine amechanganyikiwa juzi, pesa imeisha, amekosa, anaishi kwa nyumba mzuri, hana chakula, amekuja kusema anataka kushika askari juzi. Nyinyi wa mama msianze kuchanganyikiwa na wazee wazee hapa kwa sababu ya njaa. Nasikia tunaelewa uko na uchungu, lakini hiyo vitu ungesema huko. Achana na Betty Bayo apumzike. Hebu mama piga ngoma watu wakukumbukenge polepole.
Ndĩna ndũmĩrĩri ndĩrenda gũgũkinyĩria gweterera Ngai ũgwatwo nĩ kĩrumi.
All right, now, ladies and gentlemen, the saga of Betty Bayo has taken a completely new twist, as now the firebrand pastor, Pastor Kanyari, now says that actually Tash and Betty Bayo had broken up, had separated 3 months prior to the death of Betty Bayo. Number two, the mother of Betty Bayo has also come out in an interview, a very explosive one, where she now says she wants the body of Betty Bayo to be exhumed and a proper postmortem to be done to her daughter, because she, as the mother of Betty Bayo, is suspecting a case of gender-based violence. Number three, in all this, Tash has remained composed. He has remained composed. He has not uttered a word as of the time of this recording. And ladies and gentlemen, we are about to witness a big roller coaster in this Betty Bayo saga. Stay tuned.
Mama ya Betty Bayo amesema watoto warudishiwe Kanyari. Na tutasimama na hiyo msimamo. Watoto wapewe babake bana. Kunasemekana hata hawa watu walikuwa wamewachana 3 months ago. Mtu arudishe watoto wenyewe, mtu ni azae wake. Mama ya Kanyari si wazimu akuja tuambie hivyo. Na mama ya Kanyari amesema hao watoto wako hatarini. Na amesema Betty Bayo lazima wafanyiwe postmortem. Hiyo ni kumaanisha lazima warudi kwa kaburi, wamtoe kwa kaburi tena. Akuje ndio afanye hiyo postmortem. Ndio ijulikane nini iliua Betty Bayo. So watoto warudi kwa babake. Babake ndiye alikuwa anasomesha hao watoto. Hata nyanyake amesema hao watoto ni Kanyari alikuwa anasomesha. Pesa yoyote yenye ulikuwa unaona wakienda nayo huko majuu ni Kanyari alikuwa anatoa. So Kanyari apewe haki yake. Watoto ni wa Kanyari. Na kama mimi ni Kanyari, mimi siwezi bembeleza ai. DNA yangu aje, tunabishania DNA yangu. Utaenda utafute DNA yako. Watoto wapewe babake. Hey, we stand with Kanyari, watoto wapewe babake. Hey, hauwezi za ushindwe na kulea, watoto wapewe babake.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Kanyari ama Prophet Kanyari. Singetaka sana kuongelea mambo ya Betty Bayo ama mama wa watoto wangu. Sikuwa nataka kuongea hiyo maneno, na ndio maana ninajua mambo mengi, lakini nimenyamaza kwa sababu nilikuwa nataka tukunyamaza. Lakini baada ya mama kuongea, mama ya Betty Bayo, nikatamani kuongea. Huyo mama umeona ndio mama ambaye amekufiwa na mtoto wake. So wananchi wajue hiyo kitu ya kwamba huyo mama ambaye ako Amerika ako na uchungu sana, maana huyo mama amekufiwa na mtoto wake, amekufiwa na mtoto wake. Mimi nimekufiwa na mama wa watoto. Tash amekufiwa na aliyekuwa mke wake, maana walikuwa wameachana miezi 3 za mwisho. Lakini huyo mama, huyo ndio mtoto wake. Na mimi ningeomba kama Pastor Kanyari, the reason why sikimbii sana juu ya watoto, ninanyamaza tunajiangalilia. Na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia. Na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai. So sikiza tu mawaidha ya huyo mama. Watu wanaweza dharau huyo mama, lakini mimi siwezi mdharau. Huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Huyo tu ndio mtoto ambaye alikuwa anamsaidia. Ndio mama, ndio mtoto ambaye amempeleka mpaka ng'ambo. Ni mtoto ambaye amejengea mpaka mama yake mzazi. So hata mimi Pastor Kanyari nitasikiza huyo mama chenye atasema. Ni sawa, watoto ni wangu, lakini nitasikiza huyo mama. So ningependa kupatia advice Tash, tuheshimu tu huyo shosho, ako na miaka 70 something, ili akule chakula ingie kwa tumbo. Ni vizuri tusikize wishes zake ama mapenzi yake. Sina kingine cha kusema. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na awatendee. Mimi sina haja na mali ya Betty Bayo, ni Mungu amenibariki. Chenye niko na haja nacho ni saa hii tuponye mioyo ya wale wamegonjeka. Hata huyo Tash, hata nani, tuponye mioyo ya watu, tuponye mioyo ya watu. Mungu awabariki na muwe na Jumapili njema. Amen.
Mimi naye, any man who leaves their wives and their children, according to me, they are not able to love any other man's children. Akuoe kama single mother, ati akupendea watoto wako na aliwacha wake na hana haja na yeye. Mimi naonanga hawa wanaume kama opportunist. Kuna kitu wanataka kutoka kwako. Aki, you cannot convince me. Huwezi chukia watoto wako unipendee wangu. Listen, I know a lot of ladies mna comment na emotions kwa sababu mshapenda mzungu. But Mama Betty aliongea jana and I felt the pain of the mother, and a lot of you mlirush sana kusema ati huyu mama anapigania mali. Hata huyu mwenye anakatalia watoto wa mwanaume mwingine anapigania mali. There is no love there. I can tell you without fear or favor, because if he was a man enough, he could be with his children mahali wako.
Kila mtu anapigania mali, lakini ni vizuri hata mama mzazi mwenye ako na damu ya watoto apiganie hiyo mali na alee watoto, awachunge vizuri. Betty built for her mother, which means they had a relationship and she is feeling the pain. Mimi ile uovu ninaona ni huyo mama ako Amerika sahii, anafaa kuwa Kenya. Sijui anafanya nini Amerika kwa hiyo umri yake. Anafaa kuwa hapa Kenya anapigania wajukuu wake na kuwalea, because ukikaa huko unaongea kwa social media, pia yeye naye asaidie. But the fact is, for me, if this man was married, this man was married na ameacha watoto wake, mimi huwezi ni convince. Another thing, nimesikia Mama Betty akisema Betty alikuwa anapigwa. Nilizisikia saa ingine, wakati mwingine alikuwa anapigwa, na that time that Betty was very sick, alikuwa anakufa kwa nyumba peke yake. This guy was in the US, but when Betty died, alifika hapa asubuhi na mapema, na wanasema makaratasi zote including ID ya Mama Betty iko in the possession of this man. Najua tuko na emotions mingi sana, but the fact is, mimi hakuna vile utaacha bibi na watoto alafu ukuje udadie watoto wa mtu mwingine, unataka mali zake, na ni afadhali familia yake ikule. Mimi siwezi feel uchungu mama yangu akikula mali yangu, by the way, as long as atanilelea watoto siwezi feel uchungu kuliko huyu mtu anakula mali yako, ataenda aoe na watoto wako watateseka. I said what I said, by the way. That's it.
It is now coming out that this man Tash might have scammed Betty Bayo, or Pastor Kanyari is using Betty Bayo's mom to tarnish Tash's name. You know pastors. Kanyari is a pastor. Yes, pastors are not good people. I won't lie to you direct on camera. Pastors si watu wazuri. Pastor can do anything for you and nobody will question that pastor. So on this one, I want thorough investigations done tujue kama ni ukweli huyu Tash alikatalia mali yote ya Betty Bayo, na inasemekana venye inasemekana alichukua ID akakataa hadi kupeana death certificate, ama Pastor Kanyari ako na interest na mali ya Betty Bayo, anataka kuchukua hizo mali. Hiyo pia lazima tuambiwe. We know of very many scenarios. You remember when ule brother ya Rigathi Gachagua died, the other governor Nderitu Gachagua, kuna mali, kesi ya mali ilitokea hapo. Mali ya deceased watu potea nayo. Personally, mimi am a victim of such a thing. Yes, my father Brigadier Sidondo was a victim of such a thing. I don't know to the hands of the government or to the hands of goons and crooks. I don't understand. But he was just declared bankrupt at the end. So on this issue, tafadhali maneno ya Tash ichunguzwe na serikali. Tusilalie pande moja. We know these wars are families. And Kanyari, I hope it is true that this man amefanya hizi vitu. Ijakuwa umelipa huyu mother-in-law to come and tarnish this other man's name. Yes.
Betty Bayo mwili wake umesemekana ufukuliwe ufanyiwe postmortem. Mamake mzazi ndo asema hivyo. Ukweli ubainike kama alikufa na leukemia ama alikufa kutokana na kupigwa, maana ana mialama. Cha pili anasemaje? Tashi ni mlevi, huwa yualewa mpaka asubuhi, anashindwa atawaleaje hao watoto. Sasa ana claim watoto at the same time anataka ukweli ubainike kama mtoto wake alikufa kweli na leukemia ama alikufa kutokana na kupigwa.
Yo, mambo imechemka guys. Huko kwa kina Betty Bayo, the late Betty Bayo, mambo imechemka. Mmesikia kweli? Mama ya Betty Bayo amekataa. Amesema hapana, yeye anataka postmortem. Inasemekana huyo Betty Bayo hakuwa na hiyo ugonjwa wenye walisema. Unapata? Inasemekana tu huyo jamaa Tash alikuwa na mtwanga. Inasemekana Betty Bayo alikufa because of GBV. Na ni juzi tu tumekuwa na hiyo kampeni ya GBV. Tukasema saidianeni na wamama wa South Africa, sababu ndio wameletea kampeni ya GBV na tunataka tu stop hiyo mchezo. Unaona? Huko mambo imechemka, mambo si rahisi. Unaona? Mama ya Betty Bayo amekuwa kwa live fulani hapa akisema hapana, yeye anataka kuona postmortem ya mtoto wake. Unaona? Kwa sababu kila saa time to time alikuwa anapatanga ripoti huyo Tasha na alikuwa anampiganga Betty Bayo. So inasemekana sio ugonjwa venye walisema ati amekufa sijui kansa ama nini. Ah ah. Inasemekana Betty Bayo alikufa because of GBV, gender based violence. Kupanguzwa panguzwa, kugeuzwa geuzwa na makofi na mateke kila saa mpaka wanapigwa na vikombe. We Mambo imechemka, mambo imechemka, mambo imechemka. Lazima tutajua ukweli, si ndio? Eh, tutajua ukweli. What do you think? Na mwenye ako na ukweli si atuambie pia. Haya, make sure you follow me for more updates. Bado tu nitawa update. Sitawaacha nyuma. Hey. We, huko kwa Betty Bayo, kwa kina Betty Bayo mambo imechemka. Mamake anasema no way. Kuna mtoto wake alikufa because of GBV, kupigwa pigwa kila saa. Yes.
Guys, kama hujasikiza ile interview ya Mama Betty Bayo, the mother, na Shiko Auckland, please go and listen to it. Na vile nimesikiza vile mama anaongea, I really concur with her. Yes, Kanyari should go and pick his children. Hao watoto wanatakikana kuwa na baba yake. Huyu mwenye ako nao watoto sio baba yao. Huyo mtu ako na rangi ya yellow, huyo sio baba yao huyo. Hapana. Kanyari, go and pick your children. Those are your children. Kwa sababu nasikia jamaa anapiga kamtindi. Na unaona huyu mtoto sio wake. Kuna msichana hapa wa 13 years. Hatutakubali huyo msichana aharibiwe. Na nyinyi wanaume wa kuotea mafamili za watu ndio mufaidike. Wakati mama zao wameenda, mtakoma. Hiyo sio mzuri. Please, Kanyari, go and pick your children. Those are your kids, na wewe ndio utajua vile utawalea. And you are not a poor man. Thank you.